Laiti wangekuwa na akili. Huyu ni Mungu ambaye anasema hivyo, na anasema laiti wangekuwa na akili. Ni nani hao? Anatusema sisi wanadamu. Basi katika ujumbe huu yako mambo ambayo tukakuzingatia, usikilize kwa makini ili ujue kila ambacho Roho wa Mungu anasema na sisi jioni ya leo. Amen. Kumbukumbu Torati sura ile ya 32 mstari ule wa 28 mpaka mstari ule wa 29. Kumbukumbu 32 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 29. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuona sisi wanadamu. Maana hawa ni taifa wasioshauri, yani wasioshaurika, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Neno la Mungu linasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mungu anataka wanadamu tuwe tunatafakari sana habari za mwisho, mwisho wa jambo, mwisho wa maisha yetu, mwisho wa maisha haya, kama tuna akili. Lakini anasema hawana fahamu ndani yao. Kwa nini? Mwisho ni wa muhimu zaidi kuliko mwanzo. Na mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya mwisho, hata kabla huo mwisho haujafika, ataweza kuona jinsi ambavyo ufahamu alionao uliomfanya awaze na kutafakari na kujiandaa kwa ajili ya mwisho utakavyokuwa wa faida hata kabla mwisho huo haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa ni taifa wasioshauri. Hawa ni wanadamu wasioshaurika. Kadiri Mungu anavyotushauri, kadiri yeye anavyojua mwisho, faida ya mwisho na hasara iliyoko mwishoni. Anasema laiti ungekuwa na akili hata wakafahamu haya. Kuna mambo hatufahamu. Ndio maana Mungu anasema hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao. Bado wanadamu hatujajua nafasi ya Mungu au nafasi yake Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 12 na mstari ule wa 10. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 12 na mstari ule wa 10. Ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake. Tuanzie mstari wa 9. Katika hawa wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya, ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake? Nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake Mungu, na pumzi zao wanadamu wote. Ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote. Mungu anataka kutufundisha tena hapa kwamba Nafsi za viumbe hai wote ziko katika mikono yake Mungu. Maana ni kwamba hatima ya wanadamu wote, hatima ya maisha yetu ya kila siku, wanadamu na viumbe vingine vyote, ipo katika mikono ya Mungu. Ndio maana ya kusema kila nafsi ya kilicho hai hii mkononi mwake Mungu, na pumzi zao wanadamu wote. Yeye ndiye anayeshikilia pumzi zetu na ndiye mwenye mamlaka kwamba tuendelee kupumua au pumzi zetu zimefika mwisho. Mwisho wa kila pumzi ya kiumbe kilicho hai iko katika mikono ya Mungu. Kama pumzi za viumbe hai ziko katika mikono ya Mungu, maana yake ni kwamba maisha yetu yapo mikononi mwake Mungu. Uzima wetu umo mikononi mwake Mungu. Hatima ya maisha yetu, maisha yetu kwa ujumla, yawayo yote ambayo tunahitaji wanadamu katika maisha haya, hatima yetu hii mikononi mwake Mungu. Yuko mfalme mmoja alikuwa anaitwa Belshaza. Belshaza alikuwa ni mtoto wa mfalme mwingine aliyekuwa ametangulia, alikuwa anaitwa Nebukadreza. Wafalme hawa katika kuishi kwao hawakujua kwamba hatima ya maisha yao, hatima ya uongozi wao na ufalme wao na kila kitu chao kilikuwa kinamtegemea Mungu, na kwamba kilikuwa katika mikono yake Mungu. Tunafahamu mambo aliyompata Nebukadreza, ambaye Mungu aliamuru kwamba kwa nyakati 7 ataishi porini pamoja na wanyama na atakula na kuishi kama wanyama wengine wa porini walivyo. Na ikatokea hivyo kwamba katika utawala wake akajikuta yuko porini. Chanzo ilikuwa ni kiburi na kutokufahamu ya kwamba Mungu ndiye ambaye nafsi ya kila kilicho hai pamoja na pumzi za wanadamu wote ziko katika mikono yake Mungu. Nebukadreza kulijua hilo. Kiburi kikawa kimemtawala na akawa anaishi na kutenda kwa kiburi na akionyesha kwamba yeye ni kila kitu na mafanikio yake pamoja na vyote alivyo navyo vilitokana na yeye mwenyewe na kwa uwezo wake. Ndipo Mungu alipomwambia nyakati 7 zitapita ukiishi na wanyama porini. Na ndivyo ilivyokuwa. Nebukadreza baada ya nyakati hizo kwisha, akili zikamrudia, ufahamu ukamrudia, akajikuta yuko kabisa kama mnyama, makucha, manywele, maana hakukuwa na uangalizi wowote na hakuwa anakaa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo akajikuta kila kitu ni kama mnyama wa porini. Nebukadreza kaondoka, akaja huyo Belshaza ambaye alikuwa ni mtoto wake, akachukua nafasi yake. Lakini yeye naye vivyo hivyo bado hakutambua kwamba Mungu wa mbinguni ndiye ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mikononi mwake pamoja na pumzi za wanadamu wote. Yeye naye akafanya mambo mabaya kwenye utawala wake. Na tunajua kilichotokea wakati mmoja alipokuwa katika sherehe, yeye pamoja na manaibu wake, mawaziri, masuria, akachukua vyombo vya hekaluni vilivyokuwa vinatumika kwenye ibada hekaluni, akavichukua hivyo. Mara baba yake alivichukua katika hekalu alikuwa amelivunja, akaviweka nyumbani kwake katika jumba la mfalme. Na huyu mtoto alivyokuja wakati utawala wake, akavichukua vile vyombo ili avitumie kwenye sherehe.
aliyokuwa ameiandaa kwa ajili yake. Lakini akashangaa wakati sherehe ile inaendelea, akakiona kitanga cha mkono kinaandika maandishi. Ni kitanga tu cha mkono, yani kipande hiki cha kiganja hiki kinaandika ukutani, na maneno yaliyoandikwa pale yalikuwa ni Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Mfalme akapata shida sana kutaka kujua ni nini kile alichokiona na maandishi yale yalikuwa na maana gani, maana ni lugha ambayo ilikuwa haijui. Baada ya kuita wachawi na waganga, wanajimu na watu wengine wengi sana walikuwa wanasifika kwamba wana uwezo wa kumsaidia mfalme kwa utaalamu wao waliokuwa nao, bado hakuna ambaye aliweza kutafsiri maana maneno yale yaliyoandikwa ukutani mpaka alipoitwa Daniel. Sasa tulipokuja Daniel, tuangalie kitabu cha Daniel sasa, tuone jinsi ambavyo Daniel alivyoweza kusaidia kumpa ujumbe wake huyu Belshaza. Daniel sura ya 5, kupitia maneno yale. Daniel sura ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 26. Daniel sura 5 mstari wa 22 mpaka mstari ule wa 26. Na wewe mwanawe Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Daniel anaanza kumweleza jinsi ambavyo huyu Belshaza hajajinyenyekeza, ijapokuwa anajua mambo yalikuwa yametokea wakati wa baba yake Nebukadreza. Hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua yoyote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako ii mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Taka uishikilia hayo maneno. Na Mungu yule ambaye pumzi yako, mstari 23, pumzi yako ii mikononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, Biblia inasema kwamba pumzi zetu zi katika mkono wake na njia zetu zote, yani mambo yote tunayofanya ni mambo ambayo mwake Mungu anaona, anajua. Njia zako zote ni zake. Huku mtukuza, angalia hayo maneno, huku mtukuza. Kosa alilolifanya Belshaza katika maisha yake, badala ya kumtukuza Mungu ambaye pumzi yake ii katika mikononi mwake na njia zake zote ni zake Mungu, lakini bado Belshaza hakumtukuza Mungu. Kinyume chake anaambiwa, hukujinyenyekeza moyo wako ijapokuwa ulijua yoyote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha. Wewe nikwambie, Mungu anayafuatilia sana maisha yetu. Mungu anayafuatilia sana maisha yako, akitaka kujua kwamba katika maisha yako wewe moyo wako unanyenyekea nani? Je, ni mtu ambaye unajiinua juu ya Bwana wa mbingu? Maana kama haumnyenyekei Mungu, maana yake ni kwamba wewe unajiinua mbele zake. Yaani unamwona Mungu kwamba hakusaidii kwa lolote na hakuna chochote ambacho unakitegemea kutoka kwake. Hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu. Hayo anaambiwa Belshaza kwamba ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Hakuwa mtu wa kujinyenyekeza mbele za Mungu, na ndivyo walivyo wanadamu wengine wengi tu, hawajui lolote kwa habari za Mungu. Wakiamka, shughuli zao, maisha yao, kuingia kwao, kulala na kuamka, kuingia na kutoka, ni watu ambao wanajua kwamba ni kwa nguvu zao na kwa nafsi zao hayo yote wanayafanya. Hayo yote wanayoyaendea, wanaiendea, wanaingia na kutoka, wanalala na kuamka, wanakunywa na kula. Ni watu ambao kwa mioyo yao hawamjui wala kujinyenyekeza mbele za Mungu. Sasa huku kunaitwa ni kujiinua. Unapoona kwamba yote yanafanyika kwa nguvu zako na kwa akili zako na kwa uwezo ulio nao, huko ndiko kunakoitwa kujiinua juu ya Bwana wa mbingu. Usijue ya kuwa yeye ambaye pumzi yako hii mikononi mwake, na ndiye ambaye njia zako zote ni zake, anayekufanya uwe na uwezo wa kuishi na kupumua na kufanya yote unayofanya, wala usijue hivyo, wala ukuona haja kumtukuza Mungu. Hayo ndiyo ambayo ilipelekea kuambiwa Belshaza, mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu asifiwe. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana umepungua, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Je, Mungu anapotupima katika mizani sasa maisha yetu, katika kuingia na kutoka kwetu, kuamka na kulala na kila kitu, ikiwa tunapimwa katika mizani, kipimo kinasemaje? Belshaza alipimwa akaonekana amepungua. Wewe na mimi tukipimwa na Mungu sasa inakuwaje? Matokeo yake yakoje? Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Sikiliza neno hilo. Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Huyo ni Mungu. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, yani Mungu anaweza kumfanya mtu akawa fukara. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika maandiko haya jinsi ambavyo Mungu anaua, lakini na yeye huyu Mungu huyo anafanya kuwa hai. Anaweza kuua, anaweza kufanya kitu kikawa hai. Hushusha hata kuzimu.
Anaweza kumshusha mtu chini kabisa. Kuzimu ni mahali pa mateso, tena huleta juu, akamwinua huyo. Mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu, akamfanya mtu akawa fukara kabisa, hana kitu, naye hutajirisha. Mungu huyo huyo anaweza kumtajirisha mtu. Hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti wangekuwa na akili. Sasa hapo unaweza kutafakari vizuri kichwa cha habari. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozungumza neno lolote lile ni kwa sababu anajua kuna mambo ambayo wanadamu hawayajui, kuna mambo watu hawa hawayajui, na ndio maana sasa wanakuwa ni watu ambao hawana maisha ya kumtukuza Mungu, hawana maisha ya kumtafuta Mungu, kwa sababu hawajui yaliyoko upande wa pili, hawajui mwisho utakuwaje, hawajui kwamba mwisho ule unatengenezwa. Wanadamu hawajui ya kwamba kuishi kwetu ni ili tumtukuze Mungu. Huyu ambaye maandiko yanamnena kwamba anaua, na Mungu huyo huyo anafanya hai, huyo huyo anashusha hata kuzimu, huyo huyo Mungu analeta juu. Ni yeye anayeweza kumfukarisha mtu tena akamtajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mwisho wao. Tupate kutafakari. Kutafakari namna gani? Maneno haya yakupe kutafakari, upate muda wa kutafakari, uchunguze moyoni, ujichunguze wewe mwenyewe, afu uchunguze na hili neno, uchunguze neno hili ambalo Mungu anazungumza na wewe jioni ya leo, kwamba ikiwa huyu Mungu anaua, huyu Mungu huyu anakuwa hai, huyu Mungu anashusha hata kuzimu na tena analeta juu, ni Mungu ambaye anamfukarisha mtu na ni yeye anatajirisha, hushusha chini tena huinua juu, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Sasa hebu waza, waza, huyu ni Mungu ambaye sisi tunapaswa kuenenda mbele zake kwa namna gani? Ndipo Belshaza akaambiwa, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote. Mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa mene mene tekeli na peresi, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu huwa anatupima. Anapotupima anataka kutuona kwamba sisi ni watu wa namna gani, na ana kipimo chake mwenyewe ambacho sisi hatukijui. Lakini Biblia inasema Mungu anaipima mioyo ya watu, anatupima sisi mioyo yetu ili apate kujua kwamba kwa maisha yetu tunamtukuza Mungu, kwa maisha yetu tunajua kwamba ni Mungu anayefukarisha na kumfanya mtu kuwa fukara, ni Mungu anayetajirisha na kumfanya mtu kuwa tajiri, ni Mungu anayemfanikisha mtu. Mbona basi hatukunyenyekea? Mbona tumekuwa kama Belshaza, mtu huyu ambaye kwa sababu alikuwa ni mfalme akajua yeye ndio kila kitu, na akaona kila kitu kinatokana na yeye mwenyewe, asijue ya kwamba yuko Mungu atawalaye juu ya falme za wanadamu. Yuko Mungu ambaye yeye njia zetu zote ziko kwake, anatuona. Yuko Mungu ambaye akituangalia kama alivyomuona huyu Belshaza, akamwona Belshaza anaabudu miungu.
Anaabudu miungu. Anasema ameisifu miungu ya fedha, miungu ya dhahabu, miungu ya shaba, hiyo ndio anaisifu, miungu ya chuma na ya miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii wala hawajui neno lolote. Asijue kwamba Mungu yule mkuu aliyemuumba, ambaye pumzi yake ii mikononi mwake na njia zake zote ziko mikononi mwake, huyo hakumtukuza, hakumpa utukufu. Kwa hiyo mene mene tekeli na peresi imepimwa katika mizani, imeonekana amepungua, na sasa ufalme wake umegawanywa. Ufalme, mafanikio yake, ustawi wake, mambo mazuri ya kwake, baraka zake, Mungu amezigawanya. Maana hakujua kwamba hayo yote chanzo chake ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Belshaza anatuwakilisha tu wanadamu wengi jinsi tulivyo. Belshaza ndivyo Mungu atuonavyo wanadamu, kama alivyokuwa huyu mfalme ambaye hakujua huyu mfalme kwamba Mungu ndiye anayeua, Mungu ndiye anayefanya hai, Mungu ndiye anayeshusha kuzimu, huyo huyo Mungu analeta juu. Mungu ndiye anafukarisha, huyo huyo ndiye anatajirisha, ndiye ambaye anaweza kumfanya mtu asiwe na kitu, lakini Mungu huyo huyo anaweza akamfanya mwanadamu akawa navyo vingi vya kutosha. Ndiye Mungu anayemwinua mnyonge, akamtoa katika mavumbi, akampandisha, akamketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana nguzo za dunia zina Mungu, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Huu ulimwengu tulio nao ambao tunaoishi, hii dunia ambayo tunaishi ni dunia ambaye ameiumba Mungu, na anasema yeye ndiye aliyeweka nguzo zake. Yeye ndiye aliyeweka nguzo ya hiyo dunia. Na tunaambiwa na wataalamu kwamba dunia hii ni sayari ambayo iko hewani, nayo inatembea tu, na mfano wake ni kama tufe au mpira, inazunguka yenyewe, alafu wakati huo hiyo dunia inalizunguka jua. Kwa kulizunguka jua tunapata mwaka mzima, na inavyojizungusha yenyewe tunapata usiku na mchana au masaa 24. Ni Mungu aliyefanya. Lakini wanadamu hatuna akili ya kujua kwamba huyu Mungu anatakiwa kupata nafasi ya namna gani katika mioyo yetu na maisha yetu. Bado tunajidanganya sana na kudhani ya kwamba maisha yetu yanategemea ujanja ujanja wetu na ufahamu na akili na kusoma sijui na kufanya vitu gani sijui nini. Huo ni udanganyifu mkubwa sana wa mioyo ya wanadamu. Hata kama ungalikuwa na hayo yote, huyu alikuwa ni mfalme. Na ufalme wa zamani si kama ufalme wa sasa hivi. Wafalme wa zamani walikuwa ni matajiri, sio kama ilivyo sasa hivi kwamba ni viongozi wa nchi alafu hawana kitu. Wafalme hawa walikuwa wanaishi kwa kurithishana. Ni babu yake alikuwa mfalme, alikuwa tajiri sana, utajiri wote atamwachia mtoto wake, yeye naye atakuja kupata na mali zingine na zile za kurithi. Ni utajiri namna hiyo. Ni kama zilivyo baadhi ya nchi fulani kule, kwa mfano kule Arabuni kule, ziko nchi ambazo bado zinafuata mfumo wa kifalme. Kwa hiyo utajiri wa nchi, unakuwa ni utajiri wa mfalme. Ziko nchi za Kiarabu kule ambazo ni za kifalme. Wafalme ni matajiri sana, kwa sababu visima vya mafuta hivi ni vya kwao, ni mali yake mfalme, na wale watu ni watu wake katika nchi ile. Lakini pamoja na hivyo vyote walivyokuwa navyo, bado walitakiwa kutambua ya kwamba maisha yao yuko Mungu ambaye nguzo ya dunia ndiye aliyeziweka na ndiye aliyeweka ulimwengu juu yake, Na yeye ndiye ambaye ameumba watu wote, na pumzi ya kwake binafsi iko mikononi mwa Bwana. Yeye ndiye Mungu anayeua au kufanya hai, ndiye Mungu anayefukarisha au kutajirisha. Na huyu Belshaza anaambiwa, wewe uliona mambo haya yote na kuyajua, kwa sababu baba yako Mungu alishughulika naye kwa ajili ya kiburi alichokuwa nacho. Nyakati saba zikapita akiwa porini, anaishi kama mnyama wa porini, pamoja na kuyajua haya yote, lakini wewe bado huoni sababu ya kumtukuza Mungu. Bado unatukuza miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu si ya chuma. Hujaona sababu ya kufanya mabadiliko maisha yako, ukajua kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye lazima tuweze kunyenyekea mbele zake. Belshaza anatuwakilisha watu wengi sana duniani leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo kabisa ya kumfanya Mungu aweze kuweka ukuta baina yake na mtu au na mwanadamu ambaye yeye mwenyewe ameamua kuziendea njia zake na kunyenyekea miungu na vitu vyake na mambo yake kinyume na Mungu wa mbinguni. Angalia Ezekiel ile ya 18 mstari ule wa 30 mpaka mstari wa 31. Ezekiel 18 mstari wa 30 mpaka 31. Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana. Nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkagaili na kuyaacha makosa yenu yote. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Sikiza vizuri hapo. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Unajua Mungu kuna wakati ambao anatuona sisi tunataka kufa. Sio yeye anataka tufe. Ni sisi wenyewe tunataka kufa kutokana na mambo tunayofanya, kutokana na uharibifu ambao tunauendea. Mungu anashangaa, mbona huyu mtu anakimbilia kifo chake mwenyewe? Mbona unataka kufa wewe? Si ugairi, si uache hayo unayofanya, urudi ili uishi. Mbona unataka kufa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usife kimwili, lakini ukaona mambo yanayokuzunguka yanakufa. Haujafa, uko hai. Lakini Mungu anaposema mbona unataka kufa, si lazima ufe kimwili, sio lazima nafsi yako ife wakati huo, lakini unaweza ukaona mambo mengine yanakufa yanayokuzunguka. Mambo mengi maishani, kazi inakufa, unayo biashara yako haiendi. Mbona unataka kufa? Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote. Kwa hiyo mimi nikwambie, si wakati wote tunapoona mambo yanayokufa inakuwa ni shetani, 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 shetani. Mimi nakwambia shetani hana uwezo wa kufanya jambo lolote kama hakuna mlango tumefungua. Haiwezekani. Na hili ninalisimamia hili kutokana na Ayubu, jinsi sifa yake ambayo Mungu mwenyewe alitaja maisha ya Ayubu, na shetani akakiri Kwamba tumeshindwa kufanya lolote kabisa kwa Ayubu. Angalia kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza. Turudi kwanza kwa Ayubu pale. Ayubu 1:1. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Sasa sikiliza sifa zake hizo. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sikiliza hiyo sifa ya Ayubu. Tumemfahamu Ayubu alivyo, eh? Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Isitoshe alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri, alikuwa na mali. Kama maandiko panavyosema, mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana katika watu wote wa upande wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anampenda Mungu na ni tajiri. Unajua uongo mmoja wapo wa shetani anasema hivi, wewe ukimpenda sana Mungu utaishia kuwa maskini. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uongo, kwa sababu anayetajirisha au kufukarisha ni nani? Anayetajirisha au kufukarisha ni nani? Mungu. Afu vyote ni vya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa iweje ukimcha Mungu na kumpenda Mungu wewe unatakiwa uwe maskini? Hizo ni kauli za kishetani ambazo zinakusudia kuwafanya watu waone kumbe Mungu ndiye anawafanya watu maskini. Na kama Mungu anawafanya watu kuwa maskini, kumbe shetani basi yeye ndiye anayetajirisha. Sio kweli. Kwa sababu shetani hana mali ya kumtajirisha mtu, hana kitu. Alivyo navyo ni vya wizi. Biblia inanena kwamba yeye ni mwizi. Kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuchinja. Huyu ni shetani. Kwa hiyo utajiri wa kweli unatokana na Mungu mwenyewe. Amen. Utajiri wa wizi ndio huo ambao unapitia kwa waganga, kwenye makafara na kuua watu na kufanya nini. Ule sio utajiri. Ule sio utajiri. Kule ni kujiingiza kwenye matatizo na tabu na dhiki ambazo utajutia hapa duniani, na baada ya dunia hii utaendelea kujuta na kutumikishwa na kuadhibiwa. Huko ndiko kunakoitwa kutafuta kufa. Mbona unataka kufa? Kwa sababu unataka kukimbilia mali za wizi, mali za maagano, mali za mikataba na mashetani, mali za kishawi. Yeremia 27. Yeremia 27. Kabla tujaangalia Yeremia 27 kwanza, ni kuonyesha mahali ambapo shetani mwenyewe alikiri kwamba hivi alivyo navyo Ayubu ni kwa sababu Mungu amemwekea ulinzi. Hapo hapo Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote? Sikiliza hapo kauli za shetani mwenyewe. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Anakiri kwamba ni kweli huyu Ayubu, lakini wewe umemzingira pande zote, umemwekea ulinzi vitu vyake vyote, alafu umembarikia, kazi ya mikono yake umebarikia, vyote alivyo navyo umevibariki, mali yake nayo imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo haiwezekani mali ikaongezeka katika nchi, haiwezekani miradi ulio nayo ikapanuka, fedha zako zikaongezeka. Lazima Mungu aweke ulinzi, vitu hivyo visiweze kupunguka katika jina la Yesu. Sio kwamba fedha tupati, lakini hivi vitu tunavipata havikai. Bwana Yesu asifiwe. Havikai. Nimeshakutana na watu wamepata pesa yaani huwezi kuamini, mtu alikuwa na bilioni 2 hana nauli ya daladala, na alishakamata B2 za kwake, lakini akamwambia bwana, naomba nauli. Hivi unaweza kuelewa eh? Huyo unaweza ukamnyima hata nauli, ukamwambia wewe, yani sikupi hii pesa yote, uliipeleka wapi? Ilipeperushwa, ilitawanyishwa. Ndio maana Mungu anapokuwa anatajirisha anavilinda ulivyo navyo, badala ya kupungua kila siku zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na mbuzi wawili, amezaa mapacha, sasa wamekuwa wanne. Wale mapacha na wao wanazaa mapacha, mapacha, mapacha. Si tunamkumbuka Yakobo? Utajiri wa Yakobo tunakumbuka alivyokuwa. Mifugo ikawa inaongezeka tu, yani inaongezeka, maana waliokeana mikataba na yule mwenye mifugo yake, akisema bwana, wakizaliwa marakaraka marangirangi utanipa mimi mchungaji, mshahara wangu mimi. Wakizaliwa wa rangi moja, hao wa kwako wewe mwenye mifugo. Hakujua kwamba anafanya agano na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa Mungu tunakumbuka alichofanya. Akachukua ule mti akaenda kuchomeka pale walikuwa wanakunywa maji ile mifugo, ili kwamba watakapozaliwa wanaozaliwa wazaliwa marakaraka wawe wa kwake. Kwa hiyo ikawa kila mifugo ikizaa wanazaliwa wa marakaraka, hawa wa kwangu weka huko. Kila wakizaliwa marakaraka, yule bwana akasema, bwana imekuwaje bwana? Mbona sasa hivi wanazaliwa tu wenye rangi rangi alafu wanakuwa wa kwako vipi? Mungu amembariki huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye anayetajirisha. Amen. Baadaye ikabidi ile familia wamuonee wivu Yakobo kwamba sasa mifugo ya kwake inazidi kuwa mingi, ya kwao wao wenye wanyama inaanza kupungua. Ikaonekana hapa kuna shida hapa. Yakobo ikabidi aage, jamani, mimi naondoka bwana, mniruhusu niondoke. Hakuondoka kinyonge, akaondoka na wanyama wengi, kwa sababu Mungu alimbariki Yakobo. Wale waliokuwa wanazaliwa sasa akahakikisha kwamba wanakuwa wa mtu wake Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa Ayubu, na ndivyo Mungu anavyofanya pale ambapo inakuwa ni mpango wake wa kutuinua. Yeye anahakikisha vya kwetu vinaongezeka wala vipungui katika jina la Yesu. Lakini angalia leo umepata pesa fulani hivi kutokana na shughuli ambazo umezifanya za halali kabisa, lakini ukishashika tu ile pesa ndani yanaanza magonjwa. Mtoto anaumwa, peleka hospitali, pima tu si nini nini, mara amelazwa siku mbili, 200,000, 300,000. Alafu unaona mtu anapokosa kuwa na kesa, hivi nisingekuwa na hela ingekuwaje? Si afadhali haya matatizo yametokea kwa sababu nimepata na ile hela ya juzi ile, lakini imepita tu, imeenda. Kumbe Mungu akilinda magonjwa, hiyo pesa haitaenda hospitali. Hiyo pesa utaitumia kwa shughuli za maendeleo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, si kwamba hatupati, tunapata, lakini vinapeperushwa. Na yeye amesema kwamba atavipeperusha. Atafanya nini? Atavipeperusha, kwa sababu sisi hatuangalii maagizo yake, hatuangalii njia zake Mungu, ndio maana vinapeperushwa. Watu angalia hapa katika maandiko, kitabu kile cha Hagai, kitabu cha Hagai, Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4, afu tuangalie tutaishia wapi. Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache sana. Mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye mwenyewe anasema anavipeperusha, sababu ninyi mnaiacha nyumba yake katika hali ya kuharibika, na kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake na pesa yake. Mnakwenda kufanya mambo yenu kwenye nyumba zenu, lakini mnaiacha nyumba ya Bwana katika hali ya uhitaji, na hakuna mtu anajali, hakuna mtu atajua mwenyewe mchungaji bwana. Kwa hiyo anafanyaje? Badala ya kutajirisha anapeperusha, kwa sababu Mungu hufukarisha, Mungu hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sasa 27 mstari ule wa 13. Yeremia sura 27 mstari ule wa 13. Mbona mnataka kufa, wewe na watu wako, kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, kama Bwana alivyosema katika habari ya taifa lile lisilotaka kumtumikia mfalme wa Babeli? Mbona mnataka kufa? Mungu alikuwa ameamuru wakati huo kwamba watu wote waende wakawe chini ya mfalme wa Babeli, na yeyote atakayekataa kwenda kutawaliwa na mfalme wa Babeli, mtu huyo atakufa. Maana yake nini? Katika mambo yale ambayo Mungu anatuagiza tufanye, sisi tunapaswa kufanya, tusishindane na Mungu. Amen. Tusibishane na nani? Na Mungu. Tusibishane na neno lake. Usilikaidi neno lake Mungu, matokeo yake hayatakuwa mazuri. Ikiwa Mungu amesema twende tukawe chini ya mfalme wa Babeli, na ni Mungu ameamuru hivyo, sisi hatuna sehemu ya kubishana wala kukataa wala kutoa maoni. Neno la Mungu halitolewi maoni. Neno la Mungu halijadiliwi. Mungu akisema, yeye ni Alfa na Omega katika jina la Yesu, mwanzo mwisho.
Lakini wanadamu wengi wanadhani kwamba neno la Mungu ni kama siasa. Tunaweza kukaa tukaanza kujadili, sema hapana, unajua hii hapa ilikuwa zamani sana, ilikuwa wakati wa kale. Kwani zamani sana kuna neno jipya limetoka leo? Kuna neno lingine tumepewa badala yake. Hilo neno hata kama ni la zamani, maana ni kwamba Mungu hajalibadilisha. Tunatakiwa tuliishi hivyo hivyo kama lilivyo. Kinyume cha hapo, yeye kule anasema mbona mnataka kufa? Hata kama hatujafa katika mwili, mbona mnataka vitu vyenu vife? Bwana Yesu asifiwe. Laiti wangekuwa na akili, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mungu anapotuangalia hatuna akili, hatuna akili. Kama tungalijua Mungu anafukarisha, Mungu anatajirisha, Mungu anashusha chini, Mungu anainua juu, bila kupepesa, wale wanaofanya mapenzi yake Mungu, Mungu anawainua hao. Amen. Wamchao Bwana lazima Mungu awainue hao. Lazima Mungu awafanyie matakwa yao hao. Ndio. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Unyenyekevu, tatizo liko kwenye kunyenyekea. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anajishughulisha sana na mambo yetu, hata haya madogo unaona kwamba ni madogo, Mungu anajishughulisha sana na hayo, lakini kwanza anataka sisi aone kwetu kuna kunyenyekea. Tunamnyenyekea Mungu, tunalinyenyekea neno lake, tuko mbali na kiburi, tofauti na Belshaza alivyokuwa, tofauti na Nebukadreza babake alivyokuwa. Watu ambao hawa walikuwa wanajivunia walivyo navyo, hawakuona sababu ya kumtukuza Mungu, wakawa wanatukuza miungu, wakawa wanatukuza mambo yao wenyewe, wasijue ya kwamba vyote walivyo navyo, njia zao zote Bwana alikuwa anazijua, anaziona. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake, huyu Mungu ni Mungu ambaye anataka tufanikiwe, ni Mungu ambaye anataka tuwe na kila kitu. Tena ni Mungu ambaye anataka kwa maisha yetu sisi yeye atukuzwe. Watu wanapotuona na kujua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Mungu anataka wewe kwa maisha yako, Mungu huyo atukuzwe. Watu wengine wakuone na wamfurahie huyo Mungu wako, hata ifike mahali waone kwamba huyo Mungu wako ni mzuri, na wengine wamfate huyo Mungu wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu una sura moja tu, mstari wa pili. Waraka wa tatu Yohana sura ile moja mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni Mungu ambaye anataka kutuona sisi tunafanikiwa katika mambo yote, tena anapenda kutuona tukiwa na afya na tena tumefanikiwa katika roho zetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa katika roho kunatokana na kumjua Mungu, na kipimo cha kufanikiwa katika mambo yetu tunaambiwa kwamba kama vile roho yako ifanikiwavyo. Je, roho yako inafanikiwa? Kufanikiwa kwa roho yako kunategemea na kiwango ambacho wewe mwenyewe unamjua Mungu. Unamjua Mungu, unamtukuza Mungu kwa maisha yako. Hayo mafanikio ya kiroho yatasababisha pia mafanikio yako ya kimwili na kuwa na afya yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu tukafanikiwa katika mambo yetu ikiwa roho zetu Zimefeli. Kipimo mafanikio ya roho yako. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya roho ni ya muhimu sana. Mafanikio ya kimungu yanatokana na mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kiroho yanatokana na wewe binafsi kumjua Mungu, uhusiano wako wewe na Mungu. Uhusiano wako wewe na Mungu. Vile unavyomjua Mungu ndivyo utakavyoweza kumpendeza maisha yako. Na pale utakapokuwa unapendezwa naye, pale ambapo utakuwa unapendezwa naye na unamtumikia huyo Mungu, bila shaka, bila kupepesa, lazima utafanikiwa katika mambo yako mengine ya kimwili katika jina la Yesu. Tunaona mafanikio yake Ayubu, lakini Mungu mwenyewe anaeleza jinsi ambavyo Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu, ni mtu alikuwa na mcha Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anaepukana na maovu. Ndio sababu sasa katika mafanikio ya rohoni aliyokuwa nayo yakawa sababu Ayubu akaanza kufanikiwa katika mambo mengine. Na shetani alipokuwa anajaribu kuinuka kinyume na Ayubu na mali zake na mafanikio yake, hakuweza kufanikiwa kwa sababu Mungu alimwekea ukigo. Ndio kusema uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni mzuri. Uhusiano wake na Mungu ulipelekea Ayubu kuwekewa ulinzi usiokuwa kawaida ambao haukumruhusu Ibilisi kugusa kitu chochote kilichokuwa cha Ayubu. Ayubu akawa mtu wa kustawi tu siku zote katika jina la Yesu. Na hivi ndivyo ambavyo sisi watu tungetamani kuona tunafanikiwa, kuona milango inafunguliwa, kuona tunakuwa na afya nzuri katika kila eneo, mambo yetu yote yanakuwa mazuri. Ni kweli inawezekana. Tena maandiko yanasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe. Ndivyo Bwana anavyotuangalia kwamba anataka tufanikiwe, lakini kufanikiwa kwetu kunategemeana na uhusiano wetu tulio nao na Mungu. Maana shetani naye anatufuatilia ili aharibu, na ameshafanikiwa sana kuharibu mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kuharibikiwa umeshapita. Nasema huu si wakati wa kuharibikiwa tena katika jina la Yesu. Huu si wakati wa kuharibikiwa tena katika jina la Yesu. Na isitoshe neno linasema ya kwamba huyu Mungu amekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zinaanzia rohoni. Na neno linasema kwamba tumekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo awai yeyote yule ambaye atazitwaa baraka zake zote katika ulimwengu wa roho, bila shaka, bila wasiwasi wowote ule, baraka za mwilini zitaonekana zimemzingira kila upande katika jina la Yesu. Waefeso sura la kwanza na mstari ule wa 3, andiko letu la mwisho. Waefeso 1:3. Waefeso sura la kwanza na mstari ule wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake ni nini? Mungu aliisha tubariki kwa baraka zote za rohoni. Ni swala la mtu mmoja mmoja yeye mwenyewe kuziendea hizo baraka zake za rohoni ili aweze kuzitwaa na kuziishi, na hizo zitapelekea kumfanya baraka zote za mwilini zipate kudhihirika katika jina la Yesu. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa nini usizione hizo baraka za rohoni katika maisha yako ya kimwili? Ziko wapi hizo baraka zako za mwilini zinazotokana na baraka zote za rohoni? Ziko wapi hizo baraka zako? Inategemea uhusiano wako na Mungu. Inategemea vile jinsi ambavyo unamjua Mungu. Inategemea jinsi ambavyo unaliishi neno kama jinsi ambavyo Ayubu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya yote, Ayubu maisha yake akaonekana ni mkamilifu. Maisha yake akaonekana ni mwelekevu. Maisha yake akaonekana ni mcha Mungu. Maisha yake Ayubu akaonekana ni mtu ambaye alikuwa anaepukana na uovu. Je, Je, ikiwa yuko Ayubu na upande wa pili yuko Belshaza, Mene Mene, Tekeli na Peresi, na huku yuko Ayubu. Mungu anatufundisha haya mambo ili tupate kuyaona katika uhalisia wake. Haya sio maneno ya Mungu tu ambayo yanakuja kwetu kama hadithi, hapana. Lakini baada ya kuwa umejua hivi, kwa nini wewe usiwe kama Ayubu? Kwa nini mimi nisiwe kama Ayubu? Tatizo ni nini? Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi tulivyo. Ndio maana ukisoma katika Biblia tunaweza kuona Ayubu alifiwa na watoto, Ayubu aliugua, Ayubu alikuwa na fuga, Ayubu alishafilisika wakati mmoja, Ayubu Mungu akambariki tena. Ayubu huyo katika mambo yote hakufanya dhambi kwa midomo yake. Mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Ayubu akatajirika. Hakuna ajabu yoyote au jambo la ajabu ambalo Ayubu alilifanya. No. Ni uhusiano wake tu na Mungu, jinsi alivyokuwa serious, akajua kwamba huyu Mungu nikimpendeza huyu Mungu, huyu Mungu anayefukarisha, huyu Mungu anayetajirisha, nikimpendeza njia zangu, huyu Mungu atanitajirisha. Huyu Mungu mwenye kushusha, huyu Mungu mwenye kuinua watu juu, mwenye kuwainua wanyonge, ikiwa njia zangu zitampendeza Mungu, huyu Mungu atanitoa katika unyonge, ataniinua juu na kuniketisha na wakuu katika jina la Yesu. Ndio. Wala hakukuwa na maji ya upako, hakukuwa na mafuta ya upako, hakukuwa sina vitu gani vya upako. Huo ni uongo ibilisi. Ni maisha yetu tu ndugu zangu, yakimpendeza Mungu, Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Unaweza ukawa na maji ya upako na njia zako hazimpendezi Mungu. Utakuwa na mafuta ya upako lakini njia zako hazimpendezi Mungu. Oh, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana atamuinua mtu huyo. Bwana atamuinua mtu huyo. Bwana atamuinua mtu huyo. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Bwana akasema, nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkaghairi na kuyaacha makosa yenu, na kuyaacha makosa yenu. Rudini mkaghairi. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Kwa nini vitu vyetu vife? Kwa nini watu wa Mungu? Kwa nini biashara zetu zife? Kwa nini mambo yetu yafe? Ndoto zetu tunazoota kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya ustawi wetu, mambo mengi mazuri tunayopanga hayaendi. Kwa nini mambo yetu yafe? Kwa nini? Mungu ndiye mwenye kuhuisha. Kwa nini amekufa? Tafakari, jiulize. Je, kwa maisha yako ni mtu unayemtukuza Mungu au tunatukuza miungu? Kuna vitu vingine ambavyo tunavipatia hivyo nafasi ya kwanza maishani mwetu. Ndio maana yake kuna mambo ambayo yana umuhimu mkubwa sana maisha yetu kuliko Mungu. Ndicho Mungu anachokizungumza hapa. Ndio maana watu hawaji ibada. Ana mambo fulani muhimu kuliko kuja ibada, kuja kumwabudu Mungu. Huyo anayo miungu mingine anayoitukuza badala ya Mungu wa mbinguni. Unajiwekea mwenyewe road block, unajizuilia wewe mwenyewe mema, kwa sababu kanuni unatakiwa umtukuze Mungu kabla ya mambo mengine yote.
Unaweza kuwa unamtafuta mchawi bure. Mambo yanaharibika kwa sababu kadiri tunavyokuwa mbali na Mungu ndivyo jinsi ambavyo tunakuwa mbali na usaidizi wake, mbali na ulinzi wake, mbali na roho wake, na ndivyo tunavyokuwa karibu sana na mharibu anavyoweza kutunyanyasa na kutuharibu. Lakini siku ya leo, kama Bwana alivyosema, rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote. Usikubali kutembea katika njia ambazo utakwenda kukwama. Rudi njia hiyo haifai. Tupilia mbali hayo makosa. Jifanyie moyo mpya, jifanyie roho mpya, ambayo kwa hiyo sasa utaweza kumpendeza Mungu. Na nakwambia njia zako zikimpendeza Bwana, hakuna kitu kitakachoshindikana mbele yako katika jina la Yesu. Hakipo. Hata kama watu watasimama na kufanya vita na wewe, watashangaa, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Mbona anapita tu? Si wewe, bali ni yule Kristo aliye ndani yako katika jina la Yesu. Bwana waweza. Ni kweli tumefanya makosa mengi ambayo yamesababisha wewe Mungu ukakaa pembeni ukatuacha. Lakini kama jinsi ambavyo ulimwambia shetani kwamba je, mmemuona huyo mtumishi wangu Ayubu, ya kuwa hakuna mtu kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Umemwona huyu? Shetani akaanza kulalamika, oh, kwani huyu Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira pande zote, wewe si hukumbariki, na nyumba yake na vitu vyake vimeongezeka sana. Ndiyo, lazima iwe hivyo, kwa sababu mtu huyu njia zake zinampendeza Bwana, lazima atabarikiwa tu. Kwa hiyo shetani ndio kusema alijaribu kumloga Ayubu, haikuwezekana. Uchawi wala uganga wala nguvu za giza hazikufua dafu kwa Ayubu katika jina la Yesu. Ndio maana mimi nasema mtu njia zake zikikaa sawa sawa na Bwana, mimi nakwambia wachawi watapanga foleni, watakuroga. Matokeo yake watasema wewe ndio mchawi. Maana wakishindwa kumroga mtu wanasema huyu ni mchawi. Sio uchawi, uko ukigo wa Bwana umemzingira mtu huyo, huwezi kumroga katika jina la Yesu. Upo ukigo wa Bwana umewazingira watu hao, huwezi kuwafanya jambo lolote lile katika jina la Yesu. Maana Mungu aliye hai anaishi ndani yao, Mungu aliye hai yuko pamoja nao. Hakuna kitu unaweza kufanya shetani. Lakini ukiona kuna tatizo katika hali fulani hivi, wewe jikague tu, kama tu neno linasema kwamba wewe gairi, jifanyie moyo mpya, jifanyie moyo wa nyama. Mwambie Bwana, ondoa moyo wa kijiwe, ondoa huu moyo ambao unanifanya mimi kuwa mtu mgumu, ambaye ninakwenda mbali na wewe na kutokufanya mapenzi yako. Bwana, nipe moyo wa nyama, ninakuja nikiwa nimegairi makosa yangu yote, nisamehe. Usianze kutafuta udhuru na kumtafuta mtu mwingine. Hapana, wewe njoo mbele za Bwana kwa nafsi yako, ukimwambia Bwana, nimegairi mimi, wala sitaki kufanya makosa tena, wala sitaki kufanya dhambi tena, lakini Mungu wangu nisamehe, ninagairi katika njia niliyokuwa ninaiendea, lakini tangu sasa nimelisikia neno hili Bwana, niko tayari mbele zako, niko tayari e Bwana kukaa na kutembea katika njia zako, nikupendeze wewe peke yako, maisha yangu nikutukuze wewe Mungu wangu, nisitukuze miungu, nisitukuze fedha, nisitukuze vitu gani, wewe ndio kukutukuza, maana pumzi yangu i katika mikono yako, njia zangu zi katika mikono yako. Bwana wangu, Mungu wangu, nisamehe. Hebu njoo mbele za Bwana, omba maombi hayo.
Ili Mungu atupe hatua mpya, Mungu atupatie njia mpya, Mungu atupeleke mahali papya, tutoke pale mahali tumekuwako. Mungu atufanyie njia mpya. Huyu Mungu aweze kutubariki. Tusiwe kama watu ambao hatuna akili, kama alivyokuwa Belshaza ambaye aliona baba yake katika mambo aliyompata kwa sababu ya kiburi na jeuri hakunyenyekea mbele za Bwana, lakini yeye bado akaiendea njia hiyo hiyo. Lakini siku ya leo mwambie, e Bwana, nimelisikia neno hili, unisaidie mimi Bwana, unisaidie mimi Bwana. Ninagairi njia hii nilikuwa ninaiendea, hii njia Bwana nimeghairi.